Yesu anatuonyesha anajali mahitaji yetu yote ya rohoni na ya mwilini. Yesu anajali mahitaji yetu ya rohoni na ya mwilini. Hii inajidhihirisha kupitia kitendo cha Yesu kuwaandalia wanafunzi wake kifungua kinywa. Aliwaandalia kifungua kinywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliwaandalia breakfast ya samaki choma. Kwa hiyo Yesu anawaandalia kifungua kinywa, samaki wa kuokwa. Hii ni samaki choma na mkate, ili wapate kula wanafunzi wake. Hiyo inadhihirisha kwamba Mungu anajali mahitaji yetu ya mwilini na rohoni. Maana ukienda mbele kidogo, hiyo samaki choma na mkate, kuna ibada aliyofanya pale, ibada ya ushirika. Maana yake akawaambia bado nina agano na nyie. Hiyo ni huduma ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu anawahudumia watu wake. Hiyo inamaanisha ya kwamba Mungu anajali mahitaji yetu. Mungu anajali mahitaji yetu ya mwilini na ya rohoni. Usihangaike. Tambua ya kwamba Mungu anajali mahitaji yako. Na tendo hili sio kwamba lilionyeshwa mara moja tu hapa alipokutana na wanafunzi wake. Hata huko nyuma Yesu alishaonyesha kwamba yeye anajali mahitaji yetu ya kiroho na ya kimwili. Baada ya kuwahudumia kiroho, watu walikuwa na njaa, akawahurumia, akawaambia wanafunzi wake, wapeni ninyi chakula. Lakini sehemu nyingine, mfano mwingine ni ule ambao Yesu aliwaelekeza wanafunzi wake kwenda kuvua samaki azukae, ambaye ndani yake kulikuwa na pesa. Ukisoma katika Mathayo 17 mstari wa 24 mpaka 27, anasema hata walipofika Kapernaum, wale watozao nusu shekeli, hao ni watoza ushuru, walimwendea Petro wakasema, je, mwalimu wenu hatoi nusu shekeli? Akasema, hutoa. Naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akisema, waonaje Simoni, wafalme wa dunia hutoa kodi ama ushuru kwa watu gani? Kwa maana wao au kwa wana wao au kwa wageni? Naye aliposema kwa wageni, Yesu akamwambia, basi kama ni hivyo, wana ni mahuru, lakini tusije tukawakwaza. Enenda baharini ukatupe ndoano, ukatwae samaki yule azukae kwanza, na ukifumbua mdomo wake utaona shekeli. Ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anamwelekeza Petro akavue samaki azukae ili aweze kupata pesa ya kulipa kodi. Kwa hiyo inadhihirisha kwamba Mungu anajali mahitaji yetu. Anajali mahitaji yetu. Yeye ukimwendea, yeye ukikaa naye vizuri, ukazama kwake, yeye atafungua milango ya baraka kwenye maisha yako. Mungu anawapambania watu wake. Hawezi kukuacha. Hawezi kukuacha. Hata kijana wetu au binti yetu aliyeachwa na mume wake, Mungu hawezi kukuachaniza. Mungu hawezi kukuachaniza. Yeye anajua fika. Mungu hawezi kukuachaniza. Anajali mahitaji yetu. Kitu kinachotakiwa ni kukaa kwake, simama kwake, acha kurukaruka.
Acha kudandia mabasi ambayo hayakupeleki kokote. Acha kung'ang'ania mafundisho ambayo hayakusaidii chochote. Kaa kwenye neno, kaa kwenye imani, na mlango utafunguka kwako.